Of course mimi ndiye niliyetumia nguvu kubwa kumshawishi BabaJoan na hadi leo mmempata.
Tunashukuru kwa kutusaidia kumpata BabaJoan. Na leo ndio itakuwa mara yenu ya kwanza kula nyama na sisi. Yaani leo tunamkata kata vipande. Tunamuua.
Dada, kwa sababu BabaJoan ametusumbua sana, hatuna muda wa kupoteza. Kikate kichwa chake, utenganishe na kiwiliwili. Tuchukue kiwiliwili, tukakichanje chanje nyama. Au mnasemaje?
Uko sahihi.
Kabla ya kukata kichwa chake, niwashukuru sana nyie mliokuwa marafiki zake wa karibu. Asanteni sana kunisaidia kumpata BabaJoan leo hii.
Sawa jini nyoka. Ila tulikuwa tuna ombi moja. Baada ya kufanikisha kula nyama ya BabaJoan, tulikuwa tunaomba tujiunge na nyinyi kwenye kundi lenu.
Sasa ni muda wa kwenda kumkata kichwa chake.
Mke wangu, hivi nilichokiona ni kweli ama sio kweli?
Umeona nini mume wangu?
Mr. Kipala, Zujat, Sabrina, ni kweli wameamua kushirikiana nao? Mbona nashindwa kuelewa mke wangu? Mbona nashindwa kuelewa? Huwezi amini mke wangu. Nimemwona Mr. Kipala, Sabrina na Zujat wameshirikiana na wale nyoka. Eti wanataka wanitafune nyama yangu mimi. Usishtuke mke wangu, nimewaona kwa macho yangu. Alafu bahati mbaya tulikuwa tunapiga story mimi na wewe hapa hapa kitandani. Wakaja wakazunguka, nikawa nawaona, alafu wewe unaniambia huoni kitu chochote. Hicho kitu kinanichanganya mke wangu, kinanichanganya. Kinanichanganya. Wametokea wapi? Wametokea wapi? Ina maana hii hali inaniaminisha kwamba sio kila rafiki ni wa kumwamini. Lakini mbona tunashirikiana vizuri? Lakini mbona wako upande wangu kila wakati? Hii imetokeaje kwamba wameshirikiana na nyoka kunididimiza mimi mke wangu? Nimemwona haki au nimemwona Zujat, nimemwona Mr. Kipala, nimemwona na Sabrina. Wanasema tunataka tumle nyama yake BabaJoan. Sio kila rafiki ni wa kuamini. Sasa kabla hawajanidhuru kwa hili nililoliona kwenye ndoto, sitaki urafiki nao. Ile kazi naacha na sio hawatoniona tena kazini. Na kama watakuja nyumbani wakikukuta wewe mke wangu, fukuza wote. Sitaki rafiki, maana hili niliooneshwa linaweza likatokea. Wallahi nakwambia linaweza likatokea. Unajua Mungu anakuonesha vitu vibaya katika nyanja tofauti tofauti. Wataniua. Na kama wanataka niue kabla hawajaniua mke wangu, hata huu mji tuhame. Tuhame kabisa.
Mume wangu, nilikwambia yule Zujat siku mmekaa pale vikao kuniweka sawa, yani mnasema yule sio yeye, nyoka amekuja amemvaa. Mimi nijua kabisa ni Zujat amekuja amekutongoza wewe, na nilikwambia wale sio watu wazuri, na usikute amekuja kutongoza ana mitego yake au ana mipango yake. Unaona sasa mume wangu, sio marafiki wazuri kabisa. Hapana, yani sitaki kuamini kwa hichi kinachotokea. Ina maana ni ndoto au ni kweli?
Hivi unajua ndoto ya jana usiku sijaelewa kabisa inamaanisha nini.
Inabidi ukubaliane na hali BabaJoan. Wewe fanya kama nilivyokuambia. Ukiwaona achana nao kabisa.
Tena nijifanye huko bize. Yaani usiwe na muda nao kabisa kwa sababu hao sio wazuri kwako.
Sawa, nitajitahidi kufanya hivyo. Na hata wakiniita njiani sitowaitikia. Tawakataa kama siwajui.
Odi. Karibu. Odi jamani.
Ah, Mr. Kipala. Zujat, Sabina. Ndio mmekuja kunimaliza eh? Yaani mmekuja kabisa hamjaridhika. Yaani nilichooneshwa kwenye ndoto ndio hicho mnachukua kifanya eti. Nyoka mmewaficha hapo. Mke wangu amekuja kunimaliza. Mr. Kipala, to ondokeni. Ondoke, start your Start it.
Shemeji. Kwa mimi nimekuaje shemeji? Sielewi hapa.
Sikiza nikwambie shemeji. Yaani hakuna haja ya kushangaa. Kiufupi shemeji, nyinyi wabaya wote na kundi lenu. Yaani wabaya kabisa, wewe Sabrina hadi huyo mbaya kama ni tena huyu ndio simuelewi hata kidogo. Mnajifanya nyinyi mnamsaidia mume wangu, kumbe mnamzunguka. Imefikia hatua mpaka anaoteshwa usingizini anawaona. Yaani mnamfanyia kitu kibaya, mnajifanya marafiki wa Samaria mwema. Nyinyi watu wabaya, sio watu wazuri kwetu. Alafu unajifanya unashangaa, unachoshangaa kitu gani? Au kitu gani ambacho wewe ukielewi? Zujat kabisa mwenyewe nimemwona kwa macho yangu anamtongoza mume wangu. Afu siku hiyo mmekaa hapa mmenikaisha kikao, yani mmenipumbaza, mnasema oh sio yeye, sijui mzimu umemuingilia, sijui nyoka. Hakuna cha nyoka, hakuna cha mzimu. Ile ni live, nyinyi ni wabaya. Amfai hata kidogo wewe shemeji. Wewe Zujati, wote wabaya tena wanafiki. Amfai na hapa kwetu muondoke, hatuwataki hata kidogo.
Mr. Thomas, Mama Joan, mbona tuelewi? Mbona mnatushtumu vitu ambavyo tuvijui? Sisi wabaya kivipi? Sisi leo wabaya wakati kila siku tunapambana kumsaidia ndugu yetu. Leo tunaonekana sisi wabaya kivipi? Basi mtuweke wazi tujue lipi baya tulilofanya sisi mpaka leo mnatoa sisi wabaya. Ah? Jamani, hivi mnaona wako sawa kweli hawa? Maana tatizo ambalo wako nalo ni kubwa, Baba Joan. Yaani tumeingia ndio tumeingia tu, kuna lawama. Yaani sijaelewa bado kuna nini?
Sisi tumekuja kumsalimia Mr. Thomas. What's wrong with you?
Hakuna cha wasolongi wala hakuna cha direction. Ondokeni mke wangu, sio waondoke tu. Ondoke nyie wabaya hawa nyoka, mnashirikiana na nyoka kwa. Ondokeni.
Mimi nimetumwa na mlinzi wa makaburini.
Nimetumwa na mlinzi wa makaburini. Akianza tu hivyo, msikilize kwa umakini.
Okay. Taarifa zako ninazo. Karibu.
Nashukuru. Ujumbe niliopewa na mlinzi wa makaburi, ili kuepukana na haya matatizo yanayokuzonga, inakubidi ukalale makaburini siku 3, wewe pamoja na familia yako. Na mkishalala ndani ya hizo siku 3 makaburini, mtakuwa mmeshaoshwa nuksi na mikosi yote, na mtakuwa mmeepukana na wale nyoka ambao wanawasumbueni. Hilo ndo sharti ambalo nimepewa kuwaleteni nyinyi.
Unaweza kuniambia wewe ni nani?
Mimi nimetumwa tu, na kuhusu swala la wewe kunifahamu, atakufahamisha leo nituma.
Yule mlinzi wa makaburini?
Ndiyo.
Okay, anyway. Asante.
Jamani, naombeni mnisaidie kumnyanyua huyo, kwa sababu mimi nikimshika naweza kupigwa shoti sababu ya upendo uliopo katikati yao yeye na mkewe. Mr. Kipara, nisaidieni kumnyanyua huyo, tumweke kwenye kochi.
Ni nini? Hebu punguza kimuhemuhe, niambie ni nini kinachosababisha unashtuka usiku wote huu?
Mume wangu, ndoto zile zinatisha.
Yaani umeota nini hata mimi uniambie basi.
Mume wangu, nimeota. Nimemuota Mr. Kipara. Yupo na Zujati. Yupo na Sabina pamoja na yale majini nyoka. Nimeota na kuchukua. Wasema waende kutafuna kule nyama.
Mimi nilijua. Sasa hapa kuna namna, kuna chochote kitu kinaendelea kati yangu mimi na marafiki zangu. Watakuwa wanashirikiana na wao kina jini nyoka kuniteketeza mimi. Haiwezekani mimi niote hilo hilo na wewe tena leo wote hilo hilo. Mke wangu, kuna jambo hapa, kuna jambo. Hebu kaangalia mtoto kama yuko salama. Kamlete mwanangu, kamlete mwanangu. Mke wangu, hii hali inatisha. Hii hali itaniteketeza. Mwanangu, tunawindwa mwanangu, tunatafutwa. Wanataka wanitoe uhai mwanangu. Mke wangu, hakuna muda wa kupoteza basi. Naomba asubuhi ya leo tuamke tunaenda kwa mganga. Mwanangu, naomba uniombee msamaha kwa Mungu. Sijui ninalolifanya nalifahamu au silifahamu. Naenda kwa mganga. Mke wangu, asubuhi tuamke tuende kwa mganga. Haiwezekani.
Basi tufanye kesho asubuhi na mapema ili tuwahi kwenda mume wangu.
BabaJoan, nimesha kukataza mara ngapi kwenda kwa mganga? Na kama ukienda hicho kitakachokukuta huko ni afadhali ya hichi ambacho unahangaikia sasa hivi.
BabaJoan, nilikwambia nitakuwa bega kwa bega na wewe, ila nilikukataza kwenda kwa mganga. Kwa nini unasubutu kwenda? Na wakati nilikwambia utakapoenda kwa mganga, basi jua unahatarisha maisha yetu sisi na ya kwako, kwa sababu sisi hatutokubali ukatufanyia kitu kibaya kwa mganga, la sivyo na sisi tunakuja kukuzuru wewe.
Tuondokeni, usiende kwa mganga.
Sasa mke wangu, turudi nyumbani au tuende kwa mganga? Ndio nyoka hivyo ameshatutisha. Tunafanyaje?
Bora tuende kwa mganga. Hamna kurudi nyuma tena. Na kwa nini waseme usiende kwa mganga? Ina maana anaogopa. Basi twende kwa mganga tukawakomeshe.
Hebu basi sema kipi nikufanyie, labda naweza kawa salama.
Twende.
Swala la kunipenda eti kuwa na mie kamwe halitowezekana. Kwanza ni tofauti wewe na mie, kamwe hatutofanana. Kwanza we ni jini tofauti na mie, hatuwezi kupendana. Penzi la jini nyoka linaitesa ndoa yangu. Penzi la jini nyoka, BabaJoan nakosa raha. Penzi la jini nyoka, lini nitakuwa na amani? Penzi la jini nyoka, penzi la jini nyoka.
Vipi? Umemwacha kwa shoga yako Ashura au Mariam?
Nimempeka kwa Mariamu.
Mariam. Afadhali, maana Ashura mimi simwamini kabisa yule.
Na mimi ndio maana nikampeka kwa Mariamu. Maana kila siku Ashura nikimwachia mtoto waga sio mwangalifu. Ila najua Mariamu yuko salama. Na niliona sio vema sijui nimbebe twende naye makaburini, maana twende naye kwa mganga, leo ndio maana nikaamua nimwache.
Okay, ni sasa mke wangu, unajua mimi nimechokiwaza ni kwamba yule ni mtoto mdogo. Tunavyoshirikiana naye kwenye matatizo yetu, tunamkomaza kihadi kwa naye baadaye aje arithi hivyo vitu. Ujifikie tunaenda kwa masangatiti, tunaenda kwa waganga wa kienyeji, tumekashikilia, tunaenda makaburini, tunakashikilia, tunakatengenezea mazingira gani yako. Kwa hiyo ndio maana nimewaza, mke wangu, hapa mguu wako, mguu wangu, tukiwa tumeshikana mikono, Tunaenda mpaka kwa mganga, na mganga hatuondoki mpaka ametusaidia. Bora tupe hata dawa ya kutuzuia. Hao nyoka wametuzoea, mke wangu. Tukifika pale tunaambia mganga, ukitaka utuue wewe, lakini sio hawa nyoka. Tunamshikilia mashati, avaagi shati, anavaga nani zile nguo za wenyewe. Tunamkumbatia, tunamwambia mganga, hatuondoki kwako mpaka umetusaidia. Naomba letu liwe moja. Sio nafika kule unanigeuka. Mke wangu utakukataa. Hakikisha tunachoshauriana hapa tukifika kwa mganga kinakuwa ni hicho hicho. Tumeelewana? Maana nyinyi wanawake hamchelewi. Mna discuss na mume wako, lakini mkifika sehemu husika mkiona mabadiliko kidogo hamchelewi kumbadilikia. Haka mimi simjui, ukinifanyia hivyo na kupiga tofali mama yangu.
Kuanzia leo hakuna kuogopa nyoka, hakuna kuogopa jini wa aina yoyote. Letu liwe hili moja, tushirikiane tuende kwa mganga, tutawakomesha na hakuna kuogopa kitu mume wangu.
BabaJoan nakosa penzi la jini nyoka, lini nitakuwa na amani? Penzi la jini nyoka, penzi la jini nyoka.
Mnaogopa nini? Mnanikwaza sana. Kama ni zile nyoka tungekuwa tumekwisha maliza habari yake. Shida ni kwamba hamtaki kuzingatia maagizo na masharti niliyowapa. Kwa nini mnafanya hivyo? Wewe, kwa nini mnashindwa kwenda katikati ya soko kufanya mapenzi na mmeoana kwa ndoa? Kikwazo ni nini?
Mganga,
Fanyeni kunusuru maisha yako, sawa? La sivyo utakufa. Kinachofanyika kwa hao nyoka ni wewe uingie kwenye mtego wao, na ukiingia tu wamemaliza kazi, utakufa wewe. Hakikisha mnafanya nilichowahimiza. Nendeni sasa hivi mkafanye mapenzi katikati ya soko. Hicho ndio kimenifanya mimi niwazuie kufika kwenye kilinge changu, maana niliwaona kabla. Sawa. Mkishamaliza kufanya mapenzi katikati ya soko, hapo mnaweza kuja kwenye kilinge changu tukafanya yanayofuata. Kwa elini.
sasa mimi nimechanganyikiwa, inabidi na wewe utoe ushauri. Kati ya mawili tuchague moja, mke wangu, kabla hatujafariki dunia. Twende katikati ya soko tukafanye tulioambiwa, au tukalale makaburini siku tatu.
Kwa mimi ninavyoona mume wangu, hilo la kwenda kulala makaburini ni jepesi mno kuliko kwenda kufanya mapenzi katikati ya soko. Ni bora tukalale makaburini ndani ya siku 3. Hilo ni sharti jepesi kwa mimi ninavyoona mume wangu.
Okay, fine. Tuondoke sasa hivi. Kumbuka hii ni saa 11 jioni. Kwa mpaka kule tutajikaza kaza pale pale kwa majirani, makaburini tutaingia saa 1 au saa 2, si ndivyo? Tuondoke.
BabaJoan nakosa penzi la jini nyoka, lini nitakuwa na amani? Penzi la jini nyoka, penzi la jini nyoka.
Ka